Yaani ni hivi, maeneo yale yale ya Kigogo Kati ndo ambapo jambo hili limetokea, ambapo huyo mama unayemuona mume wake amefungwa gerezani, yupo Keko. Sasa baada ya kwamba mume wake kuwa amepata hayo matatizo, huyu mama akawa na mahusiano na huyo kijana, na inavyosemekana alikuwa mara kwanza kabisa anampeleka hapo nyumbani kwake, alikuwa anamuingiza ndani. Kwa hiyo yule baba, kwa sababu ana watoto wake wakubwa, waliona wakaenda kuwaambia baba zao wadogo, mashemeji zake na huyo mama, ambao walikuja pale wakamsihi yule kijana kwamba bwana usije tena, na wakamsihi shemeji yao, akamwambia shemeji, acha kabisa, wewe bado ni mke wa mtu, japo kwamba mume wako yuko gerezani, lakini wewe bado ni mke wetu. Shemeji akasema sawa. Sasa naona baadaye mambo yamenoga, imebidi watafute chumba. Yani nasema naweza nikasema ni eneo tu labda la kwenda kufanya starehe zao, yani ndio hilo unaoliona, yani ni chumba lakini ndio hivyo, sijui nisemeje, lakini ni chumba ambacho ndo ambapo tumewakuta. Sasa baada ya kuwa pale, mashemeji wakaambiwa tena kwamba mwenzio shemeji yako yupo, wamepanga chumba na yule bwana. Kwa hiyo mashemeji baada ya kuambiwa hivyo ndo wakaja hapo kumtoa, ndo zoezi la kumtoa hapo limefanyika kwamba aondoke arudi nyumbani. Kwa hiyo amekutwa pale yule mama akiwa amechukua godoro la nyumbani la watoto, ameenda kutandika pale chini, wameweka na neti wenyewe na mapazia, ndo alikuwa wanalala zao pale na yule mwanaume mwingine. Sasa ndo mashemeji wakawa wamefika pale wakamwambia kwamba ondoka, ondoka. Angalia sasa mambo jinsi yalivyokuwa. Msikilize shemeji mdogo wa mume wa huyo mama.
Jamani, dada zangu, huyu bwana hii ni mara ya pili namshika.
Mm. Mm. Na shemeji yako.
Sawa, ugoni.
Mm.
Mara ya pili nimemkuta nyumbani kwangu.
Mm.
Sawa, eh? Nikaenda kumuita mjumbe, nikamfumalia na mbele ya polisi tukachukua mpaka hapo kituo cha polisi.
Sasa mnataka nini nyie?
Lakini baadaye sikutaka hata shilingi 10 kwenye ugoni.
Wewe umekuja kufanya nini?
Usikishika ugoni si unabidi mtoze hela bwana, fidia na nini ehe.
Fidia, fine.
Haiwahusu.
Nikamwambia mimi sitaki hata shilingi 10 yako.
Mwenzangu mimi jua kidogo.
Sawa, eh? Sitaki hata shilingi 10 yako.
Nitaharibu.
Mimi ninachohitaji muache mke wangu, mke wa kakaangu.
Mm.
Sawa, eh? Tukakubaliana mbele ya wajumbe na nini.
Mm.
Huyu bwana akasema sawa, mimi nina vitu vyangu nimehamia pale, na nguo na nini, uniform zangu za kazi sijui na nini. Huyu lakini ikionekana mimi nikimhudumia, maana yake ikionekana mimi ninakohudumia huyu bwana ndio solowei, maana ndio kuishi kwake. Maana mimi hela ninakotumia wewe huyu bwana ndio huyu bwana ndio anakula. Maana mimi ndio ninalisha sasa yeye na huyu.
Ah, unamlisha shemeji.
Na shemeji yangu.
Mm.
Umeona? Na huko ananiibia.
Mm.
Umeona? Lakini nikamwambia muache. Tukaja na mjumbe tukampa nguo zake na akaondoka, nikamsindikiza mpaka pale sheria ya juu pale, mnaita sheria gani? Ya akaniambia bwana, hapa naenda serikali ya mitaa, kuna rafiki yangu naishi pale. Nikamwambia basi haina shida, usirudie tena. Lakini bado wakaendelea kutoka pale nyumbani na kuja kupanga hapa. Nikamfuata shemeji nikamwambia umehama nyumbani. Nikaenda nyumbani, nikafungua chumbani, nikamwambia vitanda nini, kwa sababu vitanda kila kitu hakuna ndani. Yaani vile vitu wameuza.
Kauza nani huyo kijana.
Kauza shemeji kwa sababu ya huyu bwana.
Mm.
Maana analelewa, maana huyu bwana analelewa, maana anauza mle ndani vitu vile ameuza kwa sababu ya huyu bwana.
Mm. Mhm.
Umeona?
Hello.
Na huyu bwana maana ana convince huyu afanye nini? Auze vile vitu. Sawa, waendelee kuishi.
Mm.
Umeona? Nikamwambia shemeji juzi, nikaja nikamwambia shemeji umehama ndani.
Mm.
Na kwa nini unahama? Nyumba ni ya kwako. Akamwambia sijahama, nipo ndani. Nikamwambia hapana, huko anakokaa shemeji yangu kuhangaika ndo anakaa humu ndani chumbani na nimeangalia na hamna kitu chochote. Kwa nini unaondoka na unaacha?
Kaacha watoto.
Kwa sababu ya nini?
Kwa kaacha watoto.
Yupo pale mama mzazi pale na tutaenda kuangalia pale, kuna mama mzazi pale yupo na amemwacha pale kama kawaida.
Mm.
Unaona? Na shemeji yake na kuna mjukuu wangu yuko pale kaacha, lakini kwa sababu ya mume.
Kwa hiyo mara kwanza wakati mama yuko pale pale, bwana alikuwa anaishi pale pale na mama yupo.
Pale pale ndani. Yupo hapa.
Eh?
Lakini sasa hivi
Mhm.
baada kumwambia vile, lakini bado huyu bwana anaendelea na mke wangu mpaka sasa hivi. Ndio hili tunakuja kufumania hapa na huyu bwana, maana yuko safi, maana yake mke na mume.
Mm. Na brother yuko ndani muda gani sasa?
Kaka yupo toka tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka jana mpaka sasa hivi.
Mwaka jana. Kwa hiyo miezi tu, sasa hivi mwezi wa ngapi? Watano.
Huu mwezi wa 5.
Kwa hiyo miezi tu kashindwa kuvumilia.
Miezi tu kashindwa kuvumilia. Miezi tu kashindwa kuvumilia.
Ah, kakako anajua kama mke wako.
Kaka anajua Kuna mtu anakaa naye na anajua mpaka sasa hivi miezi 5.
Kama mke wake kachukuliwa. Miezi 5 tu. Du.
Na nishaenda nao kwa mjumbe, na mjumbe huyu hapa ni mshahidi. Na huyu bwana ni mshahidi kwa sababu ni mdogo wangu. Na leo hii manake alikuwa anatoa vitu anataka kuuza kabati. Iliyobakia manake kabati. Alitaka akaenda kutafuta wateja, kuna huyu ndio bwana ndo nani mwanangu ndo akamwambia hapa havitoki kitu. Wakafikishana mpaka kwa mjumbe, akamwambia bwana hapa mna mjumbe akamwambia hivyo vitu hamna kutoka.
Ni vitu vya mumewe sasa.
Vya mumewe. Maana anamuibia, wanafanya nini?
Mm.
Yaani wanaiba wanauza, wanaiba wanauza, wanaiba wanauza. Sasa mpaka sasa hivi mimi nimueleweje?
Ah, sana mtu dada baba.
Mpaka sasa hivi kaka unanitafuta nini? Mke wa mtu, wewe mpaka sasa hivi unachotafuta kitu gani? Na wakati mtu anakuambia bwana wewe bwana achana nao ondoka, tukakusindikiza kwa usalama tunaenda mpaka sasa hivi. Lakini leo hii bado unaendelea nao kuishi na uwezo ukaachana naye mpaka maana hata leo nikakwambia bwana mkataba uishe, lakini bado mtaendelea na mapenzi, mtatoka hapa mtaenda mwingine. Sasa nyumba ni karibu tu kutoka hapo mpaka hapo. Yaani hakuna hata miguu, watu huone aibu.
Ah, yani kwa kakako sio mbali na hapo.
Si mbali.
Du.
Si mbali. Ni nyumba mtaenda, nyumba ni hapo tu. Si mbali kutoka hapa mpaka kaka.
Sasa shemeji yako anataka kumuona kaka huko gerezani.
Yaani toka kipindi cha ameenda Jumamosi. Jumamosi iliyopita kabisa. Ndio alienda mara moja tu na akaambiwa kwamba bwana unachokifanya nakifahamu.
Mm.
Lakini kuna vitu inabidi nani uniache nani ukampe shemeji yako. Kuna hati ya kiwanja na kuna hati ya nani karatasi walioandikishana kwenye nyumba wanaoishi. Unaona?
Mm.
Naomba ufanye nini? Uilete umpe shemeji yako awe navyo, na kuna baadhi ya vitu inabidi umpe document zote uwe nao salama.
Mm. Mm.
Lakini pale nyumbani ushahama. Akamwambia bwana mume wangu unaniachanisha nani, watu wanaongea tu vibaya nini na nini kwa sababu wanataka kuachanisha penzi letu kwa sababu yako wewe.
Mm.
Akamwambia hapana, sio hivyo. Lakini hivyo vitu naomba mkabidhi kwa sababu nasikia ndani ushauza kila kitu.
Mm.
Anaweza akauza na nyumba. Na baada ya vile mimi niishi okoni kitu viwili tu.
Mm.
Redio pamoja na hati ya Kigamboni basi. Ikini hati ya nani yale maandishi walioandikishana kutoka eneo hili alikojenga kaka nyumba mpaka leo hii.
Mm.
Ananiambia hati imefita mafuriko imechukua. Na wakati kaka jana ameniambia vivyo, jana nilienda, akaniambia nenda, ilikuwa kwenye kabati zote mbili, anakopaje moja?
Mm.
Lakini huyu anasema hati moja imepotea ya nyumba. Unaona, tumeenda kwa mjumbe, anakuambia bwana mjumbe, 1 2 3 ile kitu hakipo, kilikuja mafuriko, kimechukuliwa. Kimechukuliwaje? Sasa nia na madhumuni hawa maana yake ni kuuza vitu na hawa ndio wezi wangu. Na kama mimi mnoko mkuta huyu, maana yake huyu ni mwizi wangu. Anamshawishi shemeji yangu kuuza vitu waendelee kuishi. Maana yake nia na madhumuni kuuza nyumba waendelee kuishi. Sasa huyu ni mwizi wangu mpaka sasa hivi ni mwizi wangu. Maana huyu sasa hivi inabidi nimchukue nimpeleke sehemu inakohitajika.
Yaani sio ugoni tena, yaani ugoni pamoja na wizi.
Na sio ugoni tena. Ugoni pamoja na wizi. Kwa sababu mtu anakuambia acha hutaki, acha hutaki. Na baada ya kumshika tu ugoni, vitu vyote
Nani
Lakini
vimeuzwa.
Sofia?
tumsikilizeni kaka mwenyewe, labda huyu ndo anamfuata.
Sofia. Umeona? Sofia. Umeona?
Kumbe unamjua mpaka jina kumbe.
Hebu kama nani ndo mimi ndo jina alivyoniambia. Umeona?
Sofia.
Umeona wewe vitu vya watu uvirudishe. Sawa?
Nivirudisha kwani mimi nimepeleka hapo umepasema.
Ah ah. Hivyo vitu kwanza mimi sijui kama nani virudishe hivyo vitu vya watu vyote vyote vyote. Umeona? Na kama nani nani maana usije ukaja ukafikia muda ukaonekana kama vitu vya watu unataka kuwe ndio maana nakwambiaje, hebu rudishe vitu vya watu vikabidhi hapa.
Kakupa wewe. Hapa wewe umepanga wewe au ni yeye ndo amepanga?
Ah, mimi ndo nipo hapa muda mrefu.
Umepanga?
Umepanga wewe. Kwa hiyo huyu kaufuata.
Ndio.
Mapenzi yamemleta. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkamlaumu kaka, kumbe mwenyewe shemeji yenu.
Subiri tumuulize mama.
Mm.
Samani.
Mm.
Una hakika wewe ndio uliopanga?
Wapi hapa?
Eh.
Mimi hapa ndo nilikuwa nimempa hela,
Umpanga. Umepanga kwa nani?
kwa huyu mama.
Mama nani?
Huyu mama Bicheupe.
Bi Cheupe.
Eh.
Maana ndo atakupangisha wewe humu ndani.
Bicheupe yupo yule polisi.
Nilimpatia pesa.
Shilingi ngapi?
Yule pale Bicheupe.
Eh, Bi Cheupe njoo. Wewe si ndio umempangishia mpangaji huyo?
Vya watu hapa.
Nasema hivi, humu ndani
Maana
Mm.
kuna vitu nimeviona vya kakaangu.
Mm.
Humu ndani humu. Godoro lililolalia la kaka.
Jamani.
Ile godoro umelitoa, umeuza kitanda, godoro lile pale. Na wewe umeniambia godoro umeuza shilingi 60,000. Maana godoro na kitanda ulisema umeuza 60,000. Sasa hili godoro lipo mle ndani.
Wala hamna Bajuma.
Na kuna vifaa vipo mle ndani. Na naomba vile vitu vyote vile.
Ingia, ingia uangalie.
Naomba vitu vyote uvitoe. Viwekwe hapa.
Ingia Bajuma uangalie.
Sina Baba Juma sasa hivi.
Na tena haja kutambuana Baba Juma. Mimi ndo Baba Juma kama Baba Juma.
Vitu vya watu kwanza rudisha. Hiyo hati ya nyumba, sawa.
Naomba vitu vyote hivyo. Naombeni tuelewe.
Naona Dagea,
Na naomba hati yangu ya nyumba mpaka moja kwa moja.
Alafu kama kuna
naona hapa kwanza kesi ilikuja kwangu, tukasawazisha kesi ikaisha.
Mm.
Huyu bwana tulimpa kama warning huyu. Achana na huyu mwanamke.
na ndio maana mimi nimekuja kuhamia huku.
Huyu ni mke wa mtu kabisa. Hajapewa talaka, mume wake ana matatizo tu. Lakini sasa imekuwa huyu bwana sasa ndo kamchukua kabisa, wamekuja kupanga huku. Wakaletea kesi ya pili huyu baba. Mjumbe, mbona huyu mtu bado anaendelea naye? Nikamwambia mbona mimi sijamuona naye? Akaniambia bwana kule kashapanga nyumba na kashamchukua. Nikamwambia bwana wewe una uhakika? Akaniambia mimi nina uhakika kabisa. Huyu bwana akaja hapa siku moja
Nimelipia huko.
Niambie mwenyewe ana mikopo amekopa.
Unaona? Lakini sina eti sijui nini wala nini, nazidi hapo kitanda tu na hilo godoro basi ndo niliochukua.
Sawa.
Lakini vinginevyo vipo.
Kitanda na godoro.
Eh.
Ilipo.
Sio humu si nimeuza.
Hamna.
Unasikia nani? Kwanza huyu amechukua kwa sababu hata hizi nguo inawezekana za kakangu ndo anaovaa sasa hivi.
Hapana, hapana.
Sikufichi yani. Yaani vimepotea jinsi zimepotea na nguo na viatu mle ndani mle, manake zilikuwa na pea kadhaa, manake huyu hayupo.
Hadi nguo. Alafu
Manake huyu manake anavaa vile vitu.
Vipo.
Ah, vipo.
Viatu vyote vipo Baba Juma, vipo.
Ah, hakuna.
Mimi ndo nimehifadhi.
Mimi unanitambua ndio Baba Juma, lakini ndio vipo. Lakini unanitambua kama ni mume wako. Kwa sababu pale kutoka nyumbani mpaka hapa ni karibu, sio mbali.
sio mbali.
Huyu anachofanya yani mbele ya safari anataka kuleta, yani anataka kuleta vita kubwa ya kuuana.
Vita. Mm. Mm.
Mimi wewe kukuua sio ni taabu. Umeona? Naweza nikaja hapo nikakupiga kisu nikakuona nikaondoka zangu. Huyu anaendelea kulia, mimi naondoka. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa sababu nishakukanya mara nyingi.
Mm.
Umeona? Sasa vita kama hivyo tusifike hivyo. Na wewe nishakwambia kama mwanamume mwenzangu kama huyo achana naye. Kwa nini unang'ang'anikia mke wa mtu?
Au mngeenda kupanga
Sawa sawa.
Ha?
mbali.
Hiyo hapa sheria.
Hasa kama hivyo leo amekuta mmelala wote ndani humo. Au roho inawauma kaka yao ana matatizo afu shemeji yao.
Anajisikiaje?
Alafu tunakuacha tu hivi hivi. Sisi tukuweka alama.
Wao
Ah, sisi tunaondoka nao tumwache.
Tunaondoka naye.
mnawapeleka
Tunampeleka polisi. Huyu mwizi.
Mali zetu sina nazo. Inabidi na huyu hapo nani? Mali zetu zote wewe ndio
Huyu mwizi.
Hebu rudisha vitu vya watu.
wewe mali zetu zote wewe ndio utatupa.
Rudisha vitu vya watu.
Una uwezo kumwambia
Hauna
Vilivyouzwa vyote virudi.
hivyo.
uwezo, hauna uwezo wewe mke wako huyu unaamrisha
Yaani hapa tunajua yeye sio wewe.
Vilivyouzwa vyote virudi.
au unakupiga vibaya, unamwamrisha mke wako huyu? Eh?
Una uwezo kumwambia kitu chochote.
Unamwamrisha?
Mambo ulivyopeleka.
Atulipe sisi gharama zetu.
Hiyo hati irudi saa hizi.
Hiyo hati
gharama gani?
Hivyo vilivyouzwa virudi.
irudi, hati ya nyumba pale irudi yaishe.
Hem, njoo
Ile pale ilikuwa karatasi kama karatasi ya muda
Wakachukue vitu vipya.
Karatasi ipo.
mrefu.
Kwa hiyo pale baada ya maongezi ikabidi sasa watu waingie ndani, kwa sababu yule baba alikuwa ameona godoro la kaka yake, ikabidi waingie ndani kwa ajili ya kukusanya vitu, yani godoro tuseme sana sana, kwa sababu hakuna kitu kingine, godoro pamoja na hayo mapazia labda na chandarua na mashuka kwa ajili ya kurudisha nyumbani. Zoezi likawa hivi.
Hili godoro la kwetu.
Hii godoro mimi nilileta mimi.
Ulileta kutoka wapi?
Wewe,
Kutoka wapi?
hamna kitu mlichokijua kimoja. Usitake
Hili la kwenu kwenu.
Wewe nyamaza.
la kwetu hili.
Kweli
Hili godoro la kwetu.
Hili la kwetu, hili la kwetu.
Huyu hapa si anakaa mle ndani anajua.
Huyu si mtoto?
Anajua vitu vyao.
Huyu ni nani? Eh?
Huyu si anakaa mle ndani anajua.
Mimi sikai mule ila mimi vitu ninavijua.
Mara ya kwanza aliadhibiwa na mtoto. Huyu mara ya kwanza alimwadhibu.
watoto.
Alimkuta kwa sababu kitu cha kwanza huyu ndo alimkuta.
Huyu si mtoto wako.
Mtoto huyu bado ni mtoto wangu, mtoto wa kaka.
Mtoto wenu. Mm. Mm.
Ndo alimkuta mara ya kwanza. Huyu mama anaenda kumficha chumbani kwa kakaangu.
Sasa kwa nini alikuwa anamuingiza kule unazi?
Sawa?
Mimi namvumilia.
Baadaye ikawa kitu kimoja. Sawa, huyu akamwambiaje kitendo ulichofanya mama sio kizuri, unamfichaje mtu nani kwenye nani chumbani kwa babangu?
Mimi navumilivu. Mimi sina mvumilivu dada yangu. Kwa nilivyomfanya mimi huyu, mimi
Huyu bwana alimtukana huyu, akamwadhibu. Baada ya
Sasa alikuwa anamuingiza kwa minyato kule au alikuwa anamuingiza hivi watu wanaona?
huyu si maana yake muda mwingine.
nimepanga Mbagala, sawa.
Kwa hiyo siku ulikuja tu nyumbani ukamkuta.
Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa kama Mungu vile, kanipa kama vile bahati kwamba nenda nyumbani kwenu ukaone mambo yanaendelea. Nilipokuja ndo nikaona mambo hayo yanayoendelea, nikamkuta bwana wao anakimbizwa wapi chumbani.
Mm. Mm. Ndio kama
Ehe.
Mambo yaishe, atoe vitu hivyo apeleke na hiyo hati alete basi mchezo uishe.
Naomba tuendelee kwanza. Tunaomba tuondoe. Hivi vitu vyote hizo begi na zote hizo za nani?
hata hizi ndoo za kwenu.
Hiyo sio kwetu meza.
Ah.
Lakini ndoo hizi na nini zote hizo na hizo nguo hizo tunaondoka nazo. Hizo za kakaangu hajazaa naye.
Kaka yenu amezaa naye? Okay.
Toka mwaka nani ndoa imepita na mwaka 2000 naona.
Mwaka 2000.
Hajazaa naye mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mpaka sasa miaka 10 na
Mpaka miaka 10 na miaka 20.
Lakini sasa hiyo ni mahuduma zote alikuwa anampa. Kipesa anampa ili anunue chakula wale, kwenye mikopo yake alikuwa anamsaidia.
Mm.
Lakini nashangaa leo mwanangu mambo kama haya.
Naomba toe hizo tuendelee. Yaani ndio naomba toe, naomba toe, naomba toe.
Zarafe toeni basi. Wewe baba wewe toa vitu hivyo basi.
Hizo suruali za nini naomba toe.
Toeni tuondoke basi. Nasema
Alafu unatuambia nani ile godoro la watoto unalea watoto unaleta huko.
Ili
Godoro lako unaweza unaleta nani?
godoro la watoto.
simpige kabisa.
Mpishe mwenyewe tufungie na leo kila kitu atatushana, watatushana wenyewe tunaenda nao. Hamna mtu anataka kubeba hapa.
Wifi tubebe godoro.
Mimi ni mkatili kweli kweli dada. Na Unaniuma sana. Naomba vyote.
Pelekeni nyumbani.
Lakini mnajua ni mapenzi tu.
Ay, mapenzi yatafika nani? Naomba tubebe kaka.
Mapenzi lakini anataka uvumilivu sasa kama hivyo.
Wewe unasema kaka umehamia umepanga humu nyumba, sio? Siku leo unaleta na nguo zako kibao, mbona hauna nguo aina yoyote?
Baada ya hapo akaambiwa kwamba wabebeshwe, yani yule mwanamume abebe godoro, yule mwanamke akusanye hivyo vitu ili hivyo vitu virudishwe nyumbani. Na safari ya kurudi nyumbani ikawa imeanza kama hivyo.
Kwa hiyo hapa tena ndo mnawahamisha.
Hivi na vidole.
Yaani hapa kinachotakiwa dagea.
Hivi vitu na virudi.
Wenyewe wanapendana. Dogo.
Mdogo.
Afu mama mkubwa au macho yangu.
Yaani
Mnatufelisha wazee.
Ndoa ngumu.
Ndoa ngumu na
Sio ndoa.
Ndoa ngumu unabeba mgongoni.
Unajua unakaa na mtu ushamchoka. Kwa hiyo kama hivyo tunapita
Ukia huko na
doa gani?
Wewe unaenda kwa mama unaweka vitu vya nini?
We mama Mariamu, mimi niko na vifunga.
Wewe ondoka vyako hivi. Vingine uvifunge vini za utafungaje?
Ah, twende shemeji, njia ndio.
Ukisikia dhambi ya Ramadhani ndio
Watu tumefunga Ramadhani bado watu kurudisha.
kuchezea. Hebu watu wale kama watumwa wenye saizi na mataulo. Si dhambi ya Ramadhani.
Lakini
Na wale walikuwa kule neno hawajamaliza. Wamelala.
Ndio njia.
Ndio njia hiyo hiyo.
Nyumba hadi nyumba. Kitanda mmeuza wapi? Na vitu vyangu mmeuza wapi? TV sijui nini na nguo zangu za blaza mmepata wapi? Leo mtanionyesha nyumba hadi nyumba uliouzia.
Kwa hiyo hapo safari ilikuwa inaelekea nyumbani kwake na huyo mama kwa mumewe, ndo ambako tulikuwa tumeenda kwa ajili ya mazungumzo mengine ambayo yalikuwa inabidi yaendelee ya kifamilia. Sasa kesho usikose kutembelea katika YouTube channel yangu uweze kuona ni jambo gani ambalo liliendelea hapo nyumbani na maamuzi gani ambayo yaliamuliwa hapo nyumbani ya shemeji kwa shemeji yake huyo ambaye alikuwa yuko na mwanaume mwingine.
Kutoka hapo mpaka hapa kuna umbali hapa jamani. Mnafungua kwa.
Na kulala chini kijumba kitamu.
Mnayo funguo?
Kijumba kinaruku unakuwa kunawekeza.
Funguo mnayo?
Huyu ana radhi ya Ramadhani.
Ah, twende.
Gypsum kama zote.
Twende kaka.
Hapa ndo kwa mumewe.
Kwa mumeo wewe. Twende kwa. Ulikolirudisha ndio hilo utalipeleka. Mjumbe.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.